Moja kati ya mahusiano ambayo watu wengi sana walikuwa wakiapa baraka na pongezi ni penzi la WOLPER pamoja na mume wake ambaye anafahamika kama Rich Mitindo. Wamekuwa kwenye mahusiano takriban kwa muda mrefu, lakini ikapelekea wawili hawa kuingia kwenye ndoa rasmi, wakafunga ndoa na kubahatika kupata watoto zao wawili. So imekuwa ni baraka na neema kwa upande wao, lakini tunaona namna ambavyo WOLPER amebadilisha maisha yake tofauti na vile ambavyo alikuwa akiishi maisha yake ya zamani, na sasa hivi unaona namna ambavyo unasema kweli WOLPER sasa hivi amekuwa ameacha maisha yale ya drama, kwenda klabu, kwenda kwenye makasino na nini. Kiukweli watu wengi wamempongeza sana WOLPER, sasa hivi ametulia na amefocus kwenye biashara zake, na hata ukiingia kwenye Instagram yake anaonyesha namna ambavyo anapambana kuposti biashara zake ili mradi maisha yasonge mbele. Sasa imekuwa tofauti kwa mume wake ambaye anafahamika kama Rich Mitindo. Huyu jamaa ukimwangalia muonekano wake ni mtu fulani, ni mstaarabu sana, lakini kwa kile ambacho anakizungumza WOLPER mwenyewe kwamba hiyo picha ya nje ya Rich Mitindo ambayo wenyewe mnamfahamu, ndani hayuko hivyo. Rich Design ipo kama na mambo mengi hivi. So kuna vitu ambavyo vimepelekea kwa muda mrefu WOLPER kunyamaza, lakini amethibitisha hilo kwenye interview yake na waandishi wa habari na kusema kwamba wana takriban miezi mitatu yeye na Rich hawaongei. So kila mtu yuko na biashara zake na mambo yake, lakini wanakaa pamoja. Na baada ya Rich kuona kwamba yeye na WOLPER wako sawa, waelewani, sasa hivi ukiangalia namna ambavyo Rich Mitindo anaishi ni mtu fulani anasafiri sana. Yani yote hii ni kumkwepa WOLPER kwa sababu kuna kitu ambacho amemfanyia na WOLPER amemfumania. So ili kushindwa kukaa naye chini, ameamua awe anasafiri safiri. Mara nyingi utaona ameposti picha kwa uwanja wa ndege, ameenda Zanzibar, amerudi, ameenda Zanzibar, amerudi. Ni ile design kama anamkwepa hivi, anaogopa namna ambavyo hatakaa naye chini kuanza kuzungumza naye WOLPER. WOLPER amesema mimi sasa hivi na focus na maisha yangu pamoja na kuangalia watoto zangu, lakini yeye kama yuko na mambo yake, yeye ni mtu mzima, mimi siwezi kumfunga kamba, na ukiangalia sisi tayari ni wazazi na tuna ndoa. Kwa hiyo mwache arukeruke, akimaliza ujana wake atarudi. Sasa upande wa pili, mashabiki zao wamekuwa wakizungumza sana WOLPER, wakicomment kusema kwamba wanaume ambao wamekuwa nao kwenye mahusiano, yeye pamoja na Wema Sepetu, si wanaume sahihi kwa umri wao, kwa sababu WOLPER ni mtu mzima, Rich ukimwangalia ni wamepishana age, ni mdogo mdogo hivi, kijana bado, damu inachemka. Kwa hiyo kwa umri ambao yuko nao WOLPER, wanasema kwamba pengine angekuwa na mtu mzima mwenzake maisha yangekuwa mazuri sana, lakini kwa sababu yupo na kijana ambaye ana mambo mengi, kwa haya yanayotokea, usaliti, kuchepuka, ni vitu vya kawaida tu, inabidi avumilie. Lakini sasa hivi inavyosemekana wawili hawa rasmi wametengana, yani kati ya Rich Mitindo na WOLPER sasa hivi hawapo pamoja tena. Mimi nikuombe subscribe, lakini usisahau kugusa alama ya kengele.